Dakika 35 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Karibu sana kwenye wasaa ambapo tunaingia kwenye mjadala kuangazia matukio mbalimbali ambayo yamejiri wiki hii. Tutakuwa tukifuatilia yale pia yanayojiri kule Funyula ambapo chama cha ODM kinaadhimisha miaka 20. Tutakuwa tunajadili hilo. Mambo ambayo tumekuandalia kwenye matukio ya wiki hii ni miaka 20 ya chungwa. Je, chungwa sasa hivi liko katika sehemu gani? Chungwa limeanza kuoza upande mmoja ama mwenye mti amerudi ataumwagia maji na chungwa litazidi kunawiri? Yote hayo tutayajadili na tutazidi kuona. Vile vile ufadhili wa elimu. Kuna wasiwasi kwamba huenda takriban wanafunzi milioni 1 wakakosa kujiunga na vyuo vikuu, na ni wale ambao wamemaliza tu katika chuo ama wamepata matokeo yao ya mwaka 2024 kwa sababu hakuna pesa, hakuna fedha kumradhi, na vile vile kuna masuala ambayo yanafungamana na hayo ya kukosa pesa. Vile vile tutakuwa tukiangazia swala linalofungamana na mgomo wa hospitali za binafsi. Je, SHA na hospitali za binafsi wameafikiana wapi? Migomo hii kwa nini imefikia hapo ilipofika, wakiwa na deni kubwa ambalo wanaidai serikali ambao ni takriban bilioni 15. Tukimalizia pia tutakuwa tukiangalia miungano mipya ya upinzani. Je, itastahimili mawimbi na makali yale ambayo yanaendelea kutokana, ama je miungano hii itakuwa ni ya muda na tukifika 2027 kila mtu atakuwa na gari lake kwenye barabara ya kuelekea Ikulu? Karibu. Hayo ndio tutakuwa tukiyazamia na kuweza kuyadadavua na kuweza kuyafahamu kwa kina. Mimi naitwa Yeri na wageni tayari wapo studioni kuweza kuyafafanua na kuyachanganua masuala haya kwa kina ili kuweza kuyajua vile ambavyo yatakuwa yanaathiri leo na kesho katika ulingo wa siasa. Na vile vile usisahau tutakuwa tukiangalia uvundo wa Kenya Power ambao ulipelekwa pale na Nairobi. Lakini kabla ya kuingia kwenye mjadala, ninaye Daktari Benjamin Koskei ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Na vile vile pale katikati yupo Stella Agara ambaye ni mtaalam wa uongozi, na karibu nami hapa ninaye Sami Meli ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Karibuni sana studio.
Asante.
Nianze nawe daktari, manake wewe ndo mara ya kwanza tunakutana, kwa hivyo acha tumpe heshima mgeni kwanza kabla ya hawa wenyeji niwape nafasi ya kuzungumza nasi. ODM ama chungwa linaadhimisha miaka 20 tangu kuasisiwa kwake mwaka 2005. Kipi kimekifanya chama hichi kuwa kongwe baada ya KANU?
Asante Suleiman kwa makaribisho yako.
Karibu sana.
Swali lako nzuri sana. Ningependa kusema ya kwamba ODM tunaweza sema ya kwamba ile imefanya ODM isimame mpaka wakati wa sasa. Kwa maoni yangu ni kinara. Ni yule kinara wake. Yule kinara wa chama cha ODM ndiye msingi wa msimamo thabiti ya chama cha ODM. Pasipo na kinara yule Raila Odinga, tunaweza sema ya kwamba hakuna ODM. So kwa maoni yangu ni yule msimamizi, yule kinara. Ndio.
Stella.
Karibu vyama vyote vya Kenya vina wenyewe.
Ndio.
Na wenye chama hizo ndio wanaamua kile ambacho kinafanyika katika chama, na ndio wanaamua kama chama itaweza kufanya vizuri ama kama itaweza kupotea baada ya muda mfupi. ODM imekuwa ni chama ambayo ilikuwa na pengine nikisema foundation nzuri sana. Ukiangalia iko na vikundi kadhaa ndani yake za kuhakikisha kwamba wale watu ambao pengine hawana nafasi ya kujihusisha katika siasa vizuri wanapata nafasi yao. Kwa mfano wako na kikundi cha wanawake, wako na kikundi cha kuwahusisha vijana, na pia wanajaribu kabisa kuhakikisha kwamba wanafuatilia katiba yetu na kuhakikisha kwamba wako na representatives wa people with disability na kadhalika. Ile chama pia imeweza kujaribu sana kuwa na representation mpaka kwenye ground na kuhakikisha kwamba wanaweka maofisi kule kwenye ground. Shida ya ODM ni moja.
Ndio.
ODM imeshindwa kabisa kufanya mikutano ya kuweza kuchagua uongozi wa chama. Haya ni mambo ambayo wameendelea kufanya katika njia za kuelewana. Katika miaka ambayo wamekuwa katika existence, ukiangalia unakuta kwamba kuna wakati walijaribu kufanya delegates conference na kuna wale wanaume ambao walitokea almaarufu Men in Black.
Men in Black.
Wakasambaratisha mkutano huo na ni kama hawajawahi tena kujaribu kufanya kitu kama hicho. Kama wangeweza kufanya huo mkutano na waweze kuifanya successfully, ingesaidia sana kuonesha kwamba ODM imefika,
Ndio. Ni demokrasia iliyo imara.
ni demokrasia iliyo imara katika chama. Lakini in terms of structures na kwa kuangalia vile ambavyo chama inafaa kuundwa na kadhalika, ODM iko katika iko kwenye top ya list ya vyama ambavyo vina representation vizuri katika sehemu zote za nchi, ziko na maofisi sehemu nyingi za nchi, na pia wako na ushawishi kati ya wananchi katika sehemu nyingi. Ukiangalia pia chama, kitu kingine ambacho unafaa kuangalia ni watu wangapi ama ni kuna candidates wangapi wanatamani kukuwa na tikiti ya ile chama wakati wa uchaguzi. ODM imeweza kuwa na watu ambao ama wagombea ambao wako na tamaa ya tikiti yao katika sehemu zote za nchi hii. Hiyo inamaanisha ya kwamba hii ni chama ambayo imeweza kuingia na ikakita mizizi katika nchi yetu. Ni vile tu ndani ya ODM na kuhakikisha kwamba demokrasia inaweza kukita mizizi. Ni muhimu waendelee kufanya kazi hata wanaposherekea waweze kureflect na wafikirie, watafanyaje katika siku zijazo kuhakikisha kwamba hiyo chama iweze kufanya uchaguzi, kuchagua viongozi wa chama na ili watu wengi waweze kuwa wenye chama, isikuwe ni mtu mmoja. Sijui kama ni jambo ambalo litaweza kubadilishwa na ODM kwa sasa, kwa sababu vyama vyote Kenya vina wenyewe.
ODM meli imeenda kwenye chaguzi 4, imepoteza zote 4, lakini imeendelea kuwa imara na kubakia tu katika ulingo wa siasa licha ya kwamba imepoteza katika chaguzi 4 kuanzia 2007 mpaka chaguzi ya mwisho 2022. Siri ni ipi?
Tukisema ODM, ODM ni muasisi mkuu wake ni Raila Odinga na wale ambao walisimama wakati wa referendum ya mwaka wa 2005 ambapo kulikuwa na chungwa na ndizi. Chungwa iliposhinda, ndizi ikaoza, chungwa ikabaki. Kisha baba akachukua chungwa lile akatembea nalo. Na jinsi ambavyo Stella amesema ni kuwa na structure nzuri kutoka juu hadi chini. Na ukiangalia uongozi wa ODM ni kwamba wamekuwa wakijadiliana jinsi ambavyo chama kitaongozwa, na muasisi wake mkuu amekuwa sugu kabisa kutetea chama kile na kusimama nacho bila kubadilisha msimamo wake. Ndiposa chama cha ODM tunaweza kusema hata rais aliye mamlakani alikuwa muasisi wa chama hicho, na anasema ni mwanachama wa kudumu.
Ni mwanachama na muasisi.
Kwa hivyo ODM pia ina wafuasi sugu, sugu kabisa katika maeneo mengi nchini, hasa magharibi ya nchi. Na jinsi ambavyo ukiangalia wanavyofanya kazi yao ni kwamba wanamsikiliza kiongozi wao. Kiongozi ndiye hutoa ishara ya wapi tunaelekea. Kwa hivyo kwa kukosa chaguzi hizo tunajua huenda sasa katika, unajua kulenga si kufuma, Waswahili husema.
Ndio.
Kwa hivyo labda wamekuwa wakilenga kiti cha urais, lakini ukiangalia mwaka wa 2007 ODM ilikuwa na wingi wa wabunge katika bunge letu. Alafu hivi karibuni wamekuwa kati ya walio na wabunge wengi. Kwa hivyo ODM ni uasisi wake na wanachama wake ambao ni sugu, na mara nyingi kumng'oa mwanachama wa ODM kumpeleka kwingine ni kazi. Kwa hivyo baba amesimama na chama chake, hajabadilisha. Unamwona Rais Uhuru Kenyatta aliingia na TNA, kisha ikabadilika hapo katikati ikawa Jubilee, kisha Rais William Ruto akaja na vitu vingine vinaendelea kubadilika, lakini ODM imebaki, akasema chungwa moja maisha bora.
Tunapoelekea uchaguzini, daktari, unaona kwamba kumekuwa na minong'ono, kina babu wanalia, kuna wengineo pia wanalia. Raila amerudi, anawaletaje wote katika meza moja na wajihisi kwamba tuko ndani ya chungwa na sote tuko katika meza ya wastani?
Asante sana. Baba Raila Amolo Odinga ndio kila kitu katika ODM. Anaposema ya kwamba tuelekee mrengo wa kushoto, kila mtu, wale wafuasi wake ni wafuasi ambao wanafuata baba. Baba leo akisema ya kwamba anaingia UDA, wale wafuasi wote watafuata.
Baba akisema leo tutaenda Jubilee, watafuata. So kusema ya kwamba kuna structures kwa ODM, sikubaliani na wenzangu hapa. Hakuna structures. Hakuna. Structure ni moja tu, baba.
Yeye ndo katibu, yeye ndo mwenyekiti na yeye ndo party leader, unamaanisha hao wengine kina Sifuna sio viongozi?
Yeye ndio kila kitu. Hakuna uchaguzi ushafanywa, hakuna uchaguzi ishafanywa, ni baba tu. Akisema hivi, anasema. Unakumbuka wakati wa uchaguzi uliopita, baba aliteua watu, akapeana vyeti mbalimbali kabla ya uchaguzi wa mchujo, na hakuna mtu alipinga.
Nyadhifa.
Structure gani hapo? Suleiman, kusema ukweli, baba ni kila kitu. Umeuliza swali ya kwamba baba amekuja anaendeleza, amekuja kwa meza, anaongea na rais. Niseme ya kwamba washamaliza. Kulingana na mimi washamaliza. Baba yuko serikalini. Na hii maneno anaenda kusema ya kwamba anafanya public participation, leo ako Busia, jana alikuwa Homa Bay. Hiyo ni kupoteza wakati tu. Ashamaliza. Ashamaliza, yeye ako serikalini. Makatibu amepewa tayari, ni kutangazwa tu. So hiyo ni PR tu anafanya. Hiyo ni PR tu anafanya, ashaingia kwa serikali na hako kwa serikali. Kumbuka wakati alikuwa na ndio.
Swali langu daktari ni hili, hilo hata umelileta lilikuwa lije baadaye.
Ndio.
Swali langu ni la baadhi ya viongozi ambao wanahisi kwamba ndani ya nyumba ya ODM kidogo moshi unafuka zaidi ya vile ambavyo walikuwa wakitarajia.
Ndio.
Nikitoa mfano wale ambao wanahisi kwamba wamekuwa wakibinywa mule ndani na wanataka nao sauti zao zisikike.
Ndio.
Je, unadhani kurudi kwa Raila sasa kwenye uongozi, umesema yeye ndo kila kitu, atawapatia hawa nao sikio waweze kutulia na moshi kwenye nyumba utulie?
Ndio. Nikwambia kwamba Suleiman, Raila akishaamua hata ukisema namna gani hakuna mabadiliko. Baba Raila atabadilika. Wale ambao wana minong'ono ni wale viongozi ambao ni wachanga. Wale the youthful leaders from ODM. Lakini wale wazee hakuna mwenye anaweza akapinga baba. Angalia huyu seneta wa Nairobi. Seneta wa Nairobi yeye ndiye amekuja sana akisema ya kwamba akubaliane na baba kuingia kwa serikali. Lakini ukiona yeye ndiye ameingia juzi juzi tu. Wakina Babu Owino. So wale ni vijana ambao wanajihusisha na wale maGen Zs. Okay? So wameangalia mbele ya kwamba ili niende na Gen Zs lazima nitofautiane na baba. Lakini wale wazee hakuna hata mmoja anaweza akapinga baba, kulingana na maoni yangu.
Agaro, unaonaje?
Awamu hii naona kama baba atakuwa na matatizo sana kuhakikisha kwamba chama inaenda katika mkondo mmoja. Daktari anasema kwamba baba akisema kila mtu atafanya kile ambacho anafanya. Hizo ni nguvu ambazo baba alikuwa nazo kabla ya kuweza kuchukua hatua aliyochukua mwaka uliopita na kuweza kuingia kati ya maandamano ya Gen Z na kuwaharibia mpango wao. Kwa sasa chama cha ODM kiko na matatizo kadhaa.
Ndio.
Ya kwanza ni kwamba kwa sababu chama cha ODM ni chama ambacho kimekuwa kwa muda mrefu na kimekuwa na structures, daktari anasema hazipo, ambazo zinawakubalisha vijana kujihusisha katika chama, zinawakubalisha wanawake kujihusisha katika chama, na wanapanda kule wanaweza kujifunza siasa na kuelewa vile ambavyo watajihusisha katika siasa. Wengi wao wameweza kufika pale ambapo wamekomaa katika siasa. Vile ambavyo uongozi unafanywa hata kutoka siku za jadi ni kwamba mnaangalia kuona kati ya vijana, kati ya wanawake, nani ambaye ametokea kuonesha kwamba ako na uongozi ama ako na zile skills za uongozi. Anapojitokeza mnaanza kumtayarisha, yani kwa kizungu tunaita mentorship. Na mnamtayarisha na mnampa uongozi katika sehemu ndogo ndogo ili aweze kujifunza polepole akipanda ngazi za uongozi. Ile chama ya ODM, wakati vijana wanapata nguvu ya kuweza kutoa ama kuonesha watu kile ambacho wamejifunza, hawapatiwi nafasi ya kuonesha uongozi wao. Wakati wanawake wanafika kule ambapo wamepata nguvu za kuweza kujionesha, wanapimiwa watapita sehemu gani. Na hiyo itakuwa ni shida kubwa sana hapa mbele, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa kwa ile chama kwa muda mrefu, Wameweza kujionyesha katika uwezo wao wa kuweza kuwashawishi wananchi, uwezo wao wa kuweza kupigiwa kura, na mifano umetaja hapa, kwa mfano Mheshimiwa Babu Owino. Yule ni kijana ambaye kama unamdadisi vizuri, unafaa uelewe ya kwamba hauwezi nitasemaje?
Seme tu kwa Kizungu.
Hauwezi kumslow down yule. Akifika sehemu ambayo Mungu ameamua lazima avuke. Tumemwona akivuka hapa Kenya. Ukimwangalia kwa mfano, daktari ameongea kuhusu senator wa Nairobi. Yule ni mtu ambaye anajielewa. Hata tukimsikiliza Profesa Anyang' Nyong'o juzi akisema ya kwamba alisoma maandishi yake katika gazeti, akaweza kumkaribisha ili aweze kuzungumza na baba na wamweke katika chama awe SG. Ameingia na amefanya kazi yake, tunaona kazi yake iko wazi. Hao ni watu ambao hata ukijaribu kuwabinya hautaweza. Na baba atapata ugumu sana kufanya hilo jambo ambalo anajaribu kufanya. Tatizo ambalo liko ndani ya ODM, hapa ndio nakubaliana na daktari, ni baba. Baba anapenda kuona watu wakiendelea, anapenda kuona watu wakikua, kwanza hasa wakiweza kukua na wako katika timu yake, kwa sababu nguvu zao pia zinamsupport pia yeye.
Yeah, ndio.
Shida ya baba ni kwamba hauwezi kukua kupita ile pesa ambayo amekubali upite.
Amefika.
Baba ni baba yangu, namheshimu sana, lakini hapendi kuona watu ambao wanaweza kukua
Bila yeye
bila yeye kuwainua. Na akiona unaenda kupita kidogo, anatafuta njia za kukumanage. Ndio kuna wakati mwingine tunahitaji kuwa manage kwa sababu kuna growth ambayo ikipita ile mbio ambayo huwa inafaa kuwa inaenda inaweza kukumaliza. Lakini kuna sehemu ambayo baba anafinyilia sana vijana katika ile chama, na hata wanawake wengine wameweza kukosa kufika kule ambapo wanafaa kufika kwa sababu hawapatiwi nafasi ile ya kuweza kukua katika mkondo ambao umekubalika na Mungu katika maisha yao na mkondo ambao umekubalika katika zile experiences ambazo wamekuwa nazo. Kwa hivyo ile chama itakuwa na matatizo awamu hii. Itakuwa na matatizo kwa sababu wale watu wana akili, wana ujuzi, wana experience, wameshaonyesha kwenye ground ya kwamba wana watu. Hapa Nairobi tayari baba namsikia anaelezwa na watu, hata ukikataa kuwa sponsor, sisi ni hao tutawapigia kura hata wakiwa na independent ticket. Unasikia watu katika chama wanasema, hasa Secretary General mwenyewe amesema hata ODM ikitetea UDA haitashinda, na wao wenyewe binafsi hawatajihusisha.
haitashinda.
Kampeni zinaenda kuwa ngumu, Suleiman. Tujitayarishe kwa yale ambayo yanakuja.
Meli.
Naweza kukubaliana na wenzangu, lakini pia nakinzana na wao kwa sababu baba ni mkulima, anajua tunda lililoiva na tunda bivu. Kwa hivyo anajua kupima, anajua kama yeri ameiva, huyu ndiye nitamweka hapa Kamkunji.
Halina tofauti hilo.
Na ni mfano bora hasa kwa lile tunaita responsibility, kuwapa watu responsibility ama majukumu katika chama.
Majukumu ndio.
Na ukiona watu ambao wamepewa majukumu ni watu wanaweza. Ukiangalia katibu mkuu Sifuna, nani mwingine anaweza kushindana na Sifuna katika ukatibu mkuu katika chama hicho? Ukiangalia jinsi ambavyo yeye anaona mbali. Wakati babake alisema Moi ni kama twiga anaona mbali, basi baba pia ni kama twiga anaona mbali, kwa sababu ukiona uongozi ambao ameuweka katika chama haupingiki, ni uongozi ambao unakubalika. Ikiwa kungekuwa na uongozi ambao unapingika, basi watu wangepinga waseme hapana, huyu katibu mkuu umetupa hatumtaki. Lakini unaona anajua jinsi ya kuangalia. Unaona wale wanasema kuweka sikio kwenye ardhi, listening to the ground. Anajua kama ni sehemu hii Babu Owino anaweza, kama ni sehemu hii fulani wa fulani anaweza, na kama vijana wanagongana anachukua mzee mmoja anamweka pale ili vijana wasipigane. Kwa hivyo baba mwenyewe hata hawa walio kwenye siasa kina Kalonzo, kina Ruto na kadhalika wameshindwa hata kumwelewa, kwa sababu baba akishaamua njia ni hii anapita nayo. Kumbuka mwaka wa 2002 wakati alimshika Mwai Kibaki, hakuna mtu alijua kwamba itakuwa ni Mwai Kibaki. Alisema Mwai Kibaki tosha, na nchi yote ikafuata nyuma. Na kwa hivyo baba mara nyingi ana
Na akisema Ruto tosha, unaona haiwezi kuwa sawa sahihi.
Ni yule mwewe nilikwambia, yuenda kule kwenye kilele cha mlima wakati amezeeka, kisha anang'oa manyoya yake, kama ni makacha anayatoa, kisha baadaye anakaa kule, kisha akiteremka ni mpya. Kwa hivyo tunatarajia leo akirudi usukani wa chama atapatia chama mwelekeo. Na mara nyingi huwa hataki kusikia nani ana Mawazo kinzani na yake.
Kinzani na yake.
Hiyo ndio tunaweza kusema ni shida yake. Haruhusu mawazo kinzani na yeye, lakini ukiangalia katika uongozi anaoweka unakubalika. Na wazungu walisema kwamba if it is working, why fix it? Kama chama kinafanya kazi, kama chama kinafanya kazi, mbona tubadilishe muundo wake? Kwa hivyo, lakini ninajua kitu kimoja, bila baba ODM itaisha.
Na hivyo ndio wengi walikuwa wanatarajia, lakini baada ya mambo ya AUC kwenda msege mnege, anarudi kwenye uongozi wa ODM leo hii akiwa atakabidhiwa rasmi uongozi baada ya kuupeana kwa ukaimu kwa Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Je, anaporudi ndio kauli ambazo zimeweza kuzungumzwa. Tutakaporudi utakuja kuangazia sokomoko kati ya serikali ya Nairobi na Kenya Power. Nani wa kulaumiwa? Je, uvundo uliopelekwa Kenya Power ilikuwa sawa kweli? Tutayajua baadaye.